Wengi tusio na uwezo, na hata tukio hili la leo sawa ni kubwa, lakini halijawafikia watu wote. Kwa muktadha huo, tunatamani mpango ambao serikali inao wa kuhakikisha kila mtu ana bima, sisi wana Mbeya mjini ambao tunao uwezo wa kuchangia bima, tunao uwezo wa kununua bima, tuanze kujifunza katika haya yanayotokea, kwa sababu linakuja, liko huko jikoni linapikwa. Kila mmoja atapaswa kuwa na bima, na sisi kama taasisi tutaendelea kuwawezesha wale ambao hawana uwezo. Lakini mwenzangu mwana Mbeya mjini, kwa sababu jamani, hapa nimewapongeza wenye viti, wenye viti hawamo kwenye wale wanaopewa bima. Maana mtu anaweza sema wenyekiti walijichagua wenyewe alafu sisi tukakosa bima. Wenyeviti wamesaidia ili kaya zijulikane ni zipi ambazo zinahitaji hiyo huduma. Lakini tunatamani wenye viti wetu wawe na bima, viongozi wetu wa chama wawe na bima, kila mtu Mbeya mjini awe na bima, ili huduma za afya zinavyoboreshwa ziendelee kutufikia vizuri. Sasa tulichokifanya mwaka huu ni kwamba huko nyuma wakati tukitoa hizi bima tulikuwa hatukumbuki ama tunapitiwa kuhusu wale ambao wanakuwa walipata bima mwaka jana, kwa sababu wengine Mwenyezi Mungu anakuwa amewatunza, kwa hiyo wanakuwa bado wapo. Kwa hivyo anakuwa alipata bima mwaka jana, alafu mwaka huu pengine anakuwa hapati ile bima. Sasa tulichojitahidi mwaka huu ni kuhakikisha wale waliopewa bima mwaka jana ambao Mwenyezi Mungu amewatunza bado wapo, wapewe bima, alafu tuongeze na wapya ambao wanapewa bima. Sasa hapa msoma risala amezungumza kuhusu uhitaji wa kuongeza idadi ya kaya zitakazokuwa zinahudumiwa na Tulia Trust. Tutaendelea kufanya hivyo. Mwaka jana tulitoa bima kwa kaya 400 kwa maana ya watu 2400. Lakini mwaka huu kaya zimekuwa 500 kwa maana ya watu 3000. Mwaka huu tulikusudia twende mbali zaidi, lakini tulivyojaribu kushauriana tukaona hata hapa hapata tutosha tukiweka watu wengi zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu huko nje wako nako wamejaa. Kwa hiyo tukaona itakuwa mtihani. Sasa tutaifanya tofauti kidogo. Wale ambao tunapewa bima sasa hivi, mwakani tutaendelea na hili zoezi inshallah, Mwenyezi Mungu atuweke. Wale ambao Mungu atakuwa amewatunza tutaanza na hao, tutaongeza na wapya, lakini hili zoezi sasa litakuwa endelevu, na DMO uko hapa ukimwakilisha mkurugenzi, lakini pia ukijiwakilisha wewe mwenyewe. Wale ambao vijana walipopita kwenye mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa ambao na wao walikuwa na mazingira ambayo yanafanana na hawa, lakini kwa sababu ya idadi ya watu ikatokea kwamba zinachukuliwa sasa hizo kaya chache, zingine zinaachwa. Zile kaya ambazo zimeachwa zitaendelea kupewa bima kadri muda unavyokwenda. Kwa hivyo hatutaishia watu 3000 kwa mwaka huu. Nadhani mwakani tutakapokuwa tunafanya zoezi kama hili, Mwenyezi Mungu atutunze, atuweke hai, tutasema sasa kwamba kwa mwaka huu tutakuwa tumetoa bima kiasi gani. Kwa hivyo vijana wataendelea kupeleka bima kwenye hayo maeneo yetu, na wenye viti niwaombe, kadri mlivyotoa ushirikiano katika zoezi hili, na najua mmefanya kwa kujitoa mwendo mrefu, kila mahali mmefika, niwaombe sana muendelee kutoa huo ushirikiano ili hao vijana watakapokuja kwa ajili ya zile kaya ambazo zilikuwa hazijafikiwa, muendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo wanaweza wakaja mwezi huu huu, ama kwa sababu ni zoezi la mwendo mrefu wataendelea kuja. Hata wakija mwezi wa 7 waendelea tu, kwa sababu na sisi tunaendelea kupokea kutoka kwa wadau wanaoona kwamba wanataka kutoa sadaka kwa ajili ya kaya maskini. Kadri tunavyoendelea kupokea, na sisi kama taasisi tutaendelea kulisukuma hili jambo ili tunapofika mwakani mwezi wa kwanza tuwe tumewafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo hili zoezi hili ni endelevu. Sasa pamoja na kusema hilo, nikuombe DMO, mganga mkuu wetu wa wilaya, umetoa ushirikiano mkubwa sana katika zoezi hili na hata miaka mingine hiyo iliyopita. Nikuombe uendelee kutoa huo ushirikiano wakati mwingine, kwa sababu wewe huna kazi moja tu ya bima, unayo mambo mengi pia. Sasa wakati mwingine yale nayo ni mazito, sio kwamba ndio yanafanyika haya tu, lakini nikuombe utoe kipaumbele kwenye jambo hili.
Wawe na utulivu. Unajua ukiwa na bima ya afya unakuwa na utulivu. Ukikohoa tu kidogo unakuwa kama yule mchekeshaji hapa, unawahi zako hospitali unawaza hiki ni kikohozi, mafua au ni homa. Lakini kama huna unaanza kusikitika, jamani nitakuwa naumwa sana mimi, jamani nitakuwa nimezidiwa. Kwa hiyo ile kuwa nayo tu bima unaweza hata ukaahirisha kwenda hospitali kwa sababu nitaenda hata kesho, si unajua mimi nina bima. Kwa hiyo unakuwa na amani. Kwa hiyo tunatamani watu wetu wawe na ustawi. Na hili la bima tutahakikisha kila kaya inazifikia. Hatutaweza kufanya kila kitu, lakini tutajitahidi. Na wewe tunaomba tu ushirikiano ili hawa vijana waendelee kufanya hiyo kazi ya kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa nimesemea kuhusu hili eneo la bima, lakini hapa pia imezungumzwa kuhusu watu ambao walipata huduma ya kutibiwa macho. Sasa wale waliotibiwa macho kwa idadi wamezidi tulioko hapa leo, waliotibiwa, wacha waliofika, lakini wale ambao, maana wengine walifika wakapima na kuondoka, kwa maana kwamba amepimwa akaambiwa tatizo lako litaisha ama tatizo lako hatuna uwezo wa kulifanyia kazi, yani kwamba umeshavuka zile ngazi hata za kufanyiwa upasuaji. Sasa kuna watu ambao walipimwa kile kile kipindi, lakini miwani ikawa imekwisha, ambayo wamekuja nayo wale ndugu zetu. Sasa wale miwani yao imefika na leo watakabidhiwa. Kwa hiyo na wao watapata hiyo huduma. Katika hao wanaokabidhiwa leo, baadhi ni wale ambao walifanyiwa upasuaji na wengine ni wale ambao hawakufanyiwa upasuaji, lakini macho yao yanahitaji miwani na wao watakabidhiwa. Sasa huduma kama hizo tutaendelea nazo, tutaendelea kufanya hivyo, kutafuta wadau mbalimbali, kwa sababu changamoto ya macho imeonekana ni kubwa sana, na huduma ile ilitolewa kwa siku 3. Na bahati mbaya watu wengi wakaja ile siku ya mwisho. Siku ya kwanza na ya pili walikuwepo pia wengi, wale watu walilazimika kufanya kazi mpaka saa 4 usiku wakati mwingine. Na hata hivyo siku ya mwisho ya Jumapili watu wakaja wengi zaidi. Fursa kama hivi zinapojitokeza, basi na sisi tusiwe watu wa kujivuta, kwa sababu unachelewa alafu utaambiwa mstari umeishia hapa. Kwa kadri tunavyotafuta wadau, tuendelee na sisi kujitokeza kwa haraka, ama miguu yetu iwe miepesi kuitikia hizo fursa. Na shughuli nyingine zote ambazo tunaendelea kuzifanya kwenye hilo eneo la afya tutaendelea nazo. Lakini hili la kupima miwani tutajitahidi wale watu wao kama wao, nadhani hawawezi kurudi kwa haraka sana kwa sababu wanaenda pia na maeneo mengine. Lakini hapa kwetu kwa sababu miwani ukishapima ama ukishafanyiwa upasuaji unahitaji kubadilisha pengine baada ya miaka 3. Kwa hiyo wao wamefanya hizo tathmini, nadhani watarejea pengine baada ya miaka 3, lakini tutatafuta wengine humo katikati wa kuja kutoa huduma kama hii. Na niwaombe huduma kama hivi zinavyojitokeza, fursa kama hivi zinavyojitokeza, tuendelee na sisi kuwa na miguu miepesi.